Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Februari 25 mwaka 2024. Leo ni Jumapili. Somo linasema mchungaji wa kiungu mwenye kujitoa kafara. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango, hii ni Yeremia 28. Mwandishi anasema soma Zaburi 23, Zaburi ya 28 aya 9, Zaburi ya 80 aya kwanza, Zaburi ya 78 aya 52 na 53, Zaburi ya 79 aya 13 na Zaburi ya 100 aya 3. Anauliza, uhusiano kati ya Bwana na watu wake unaelezewaje katika vifungu hivi? Taswira ya Bwana kama mchungaji na watu wa Mungu kama kondoo wa malisho yake inasisitiza mwongozo wa utunzaji wa Mungu unaotegemeza wa watu wake na utegemezi wa watu wa Mungu ili kukidhi mahitaji yao yote. Taswira hiyo inawasilisha wazo la ukaribu kati ya Mungu na watu wake kwa sababu wachungaji waliishi na makundi yao na kumtunza kila kondoo mmoja mmoja. Taswira ya kichungaji pia inasisitiza umiliki wa Mungu wa kondoo wake unaohakikishwa na vifungo viwili vyenye nguvu: uumbaji, Zaburi ya 95 ya 6 na ya 7, Zaburi ya 100 ya 3 na Agano, Zaburi ya 28 ya 9 na Waebrania sura ya 13 aya 20. Taswira ya mchungaji wa kiungu anayemwongoza Yusufu kama kundi, Zaburi ya 80 ya kwanza, huenda inarejelea baraka za Yakobo kwa Yusufu, inayofananisha Mungu kama mchungaji wa Israeli, na hivyo inavutia ahadi hii kuu na baraka, Mwanzo 24. Wafalme walichukuliwa kama wachungaji wa watu wao, Samueli wa pili sura ya 5 aya ya 2. Hata hivyo, ni Mungu pekee anayestahili cheo hicho kwa sababu wafalme wengi wa kibinadamu hawakuishi kulingana na wito huu. Yesu pekee ndiye aliyeweza, ndiyo maana anaitwa mchungaji mwema. Soma Yohana sura ya 10 aya 11 hadi ya 15. Yesu anasema nini kuhusu yeye mwenyewe kama mchungaji mwema? Uhusiano wa karibu kati ya mchungaji wa kiungu na kundi lake unaonekana katika kondoo kuijua pasipo kukosea sauti ya mchungaji. Yohana Mtakatifu sura ya 10 aya 4 na ile aya 27. Hadi leo wachungaji wa Mashariki ya Kati wanaweza kuyatenga makundi yao ambayo yamechanganyika kwa kuwaita tu kondoo wao wanaotambua na kufuata sauti ya mchungaji wao. Nyakati zingine kundi la Mungu linapatwa na mateso mbalimbali ambayo watu huyaelewa kama ishara ya kutoridhika na Mungu kuwaacha. Hata hivyo, mchungaji mwema kamwe hawaachi kondoo wake waliopotea, bali hutafuta kuwaokoa. Hii ni taswira yenye nguvu ya uhusiano wa Mungu na watu wake. Yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo wake. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 11 na 15. Na kwa kuchangaza alikuwa mwanakondoo wa kafara kwa niaba yao. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 29. Pia Yesu alithibitisha kwamba atawaita kondoo wake walio katika mazizi mengine na kuwaunganisha kuwa kundi moja. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 16. Ni njia zipi na kwa kiwango gani cha kivitendo unaweza kujinufaisha siku kwa siku kwa kile tulichoahidiwa katika kuwa na Yesu kama mchungaji wetu mwema? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Februari 25. Somo linasema mchungaji wa kiungu mwenye kujitoa kafara. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.